Na mtazamaji, naye mtu mmoja ameuawa katika uvamizi wa wizi wa mifugo katika eneo la Morijo, Samburu Kaskazini. Haya yakijiri huku mazishi ya polisi wa akiba aliyeuawa juma lililopita yakitatizwa kwa muda wa dakika kuhusu mbinu za kukabiliana na majangili wanaohangaisha wakazi. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Katika kile kinachoonekana kama kurejea upya kwa visa vya wizi wa mifugo, mtu mmoja ameuawa mapema leo katika eneo la Morijo, Samburu Kaskazini, licha ya hali ya utulivu kushuhudiwa baada ya majangili kukabiliwa na vitengo vya usalama. Ila sasa kitumbua kinaonekana kuingia mchanga.
Hao wakora leo alioa tena mwingine ikishunga ng'ombe yangu alikuwa anataka kutuibia. Kwa hivyo hii wakora umezidi sana, na angewezekana serikali ambaye ya juu sana atuangalie, kwa sababu wameharibu maisha ya watu.
Kama leo tukiendelea kusika ndugu yetu mwenye alikuwa mfanyikazi wa hii community, tukiendelea na mazishi tulikuwa tunasikia tena risasi. Roso Rais, kwa niaba ya wafanyikazi wa hii community tunaomba utusaidie kwa utuwekee usalama.
Wakizungumza kwenye mazishi ya polisi wa akiba aliyeuawa wiki iliyopita kwenye eneo hilo la Morijo, viongozi wa eneo hili wameikosoa serikali kwa kushindwa kukabiliana na majangili hao wanaoendelea kuwakosesha amani na kutatiza shughuli zao za kila siku.
A second person is dying today when we are burying another one. Mr. President, you don't have to wait any further. You need to take an action. Don't suggest to us that you are less powerful than a bandit. Don't suggest to us that you are less armed than a bandit.
President William Samoei Arap Ruto, can you come down? We are now not having them for the last 2 or 3 years. What we are saying here, Kenya human rights must come down to Samburu County. Come and document all the human rights abuses, all the constitutional rights that we are not having, so that we are going to ask for compensation.
Mazishi hayo yalitatizwa kwa muda na milio ya risasi, baadhi ya wakazi waliokuwa mazishini wakitoroka, huku maafisa hao watatu wakiweka juhudi za kutuliza hali.
Sasa tulikuwa tunasika, tukasikia mlio wa risasi tena, tukajaribu kukimbia kabisa na hawa watangazaji wa habari. So aki, tunakuomba tu tafadhali, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, tunaomba tu yani utusaidie tukue tuna amani.
Mavamizi haya yanapozidi kushamiri, masuala yanayoibuliwa na wakazi wa hapa ni lini serikali itazima mirindimo ya risasi na amani kurejelewa eneo hili. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Morijo, Samburu Kaskazini.